Je, umewahi kujiuliza kwa nini chuki dhidi ya Wayahudi haionekani kuisha? Je, umewahi kujiuliza kwa nini historia ya Wayahudi imejaa mateso huku taifa baada ya taifa likiwafukuza au hata kujaribu kuwaangamiza? Basi Biblia inatupa chanzo cha chuki dhidi ya Wayahudi. Yote yalianza pale Mungu alipoumba taifa la Wayahudi kutoka kwa Ibrahimu, kisha kwa Isaka na Yakobo ambaye baadaye aliitwa Israeli. Mungu aliweka agano la milele lisilo na masharti na Israeli na akaamua kwamba Wayahudi wangekuwa kiini cha mpango wake wa kinabii. Sasa mpango huo ulijumuisha kuja kwa Masiha ambaye angekuwa mzao wa Ibrahimu kutoka kabila la kifalme la Yuda. Kama unachukua Biblia yako kwa maana halisi kama ninavyofanya mimi, agano hilo liliwahidi Israeli kipande halisi cha ardhi, ufalme halisi na mfalme ambaye angeketi kwenye kiti cha enzi halisi katika mji halisi uitwao Yerusalemu. Kwa hivyo pata hii, ikiwa Shetani anaweza kuwaangamiza Wayahudi, hakuna Masihi. Naam, alishindwa na kulikuwa. Kama hakuna Masihi, bila shaka hakuna wokovu. Lakini ikiwa hakuna taifa la Israeli huko mbeleni, Mungu hatakuwa ametimiza ahadi zake kwa Israeli kurithi nchi yao ya ahadi kwa ufalme ulioahidiwa na kiti cha enzi kilichoahidiwa huko Yerusalemu. Na ndiyo maana chuki dhidi ya Wayahudi haionekani kutoweka. Lakini ukweli ni kwamba bado hatujaona chochote. Wakati wa kipindi cha dhiki kuu, Mungu anapoanza kufufua na kurejesha taifa la Israeli, Shetani atazidisha mashambulizi yake. Na tunajua hilo kwa sababu ya Ufunuo sura ya 12 ambako sasa tunapewa muhtasari wa juhudi za Shetani kuangamiza Wayahudi. Sura ya 12 inaanza hapa kwenye mstari wa 1 kwa kututambulisha. Anaandika kwa ishara kuu mbinguni mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Sasa wapendwa, kwa kuwa anaitwa ishara, tunajua hiyo inatuonyesha kwamba yeye ni mfano. Muktadha wa sura hii unaonyesha wazi kwamba anaashiria Israeli. Kwa kweli, jua, mwezi na nyota zilionekana pamoja. Unaweza kukumbuka katika ndoto ya Yusufu nyuma katika Mwanzo sura ya 37 ambapo waliwakilisha Israeli. Sasa mstari wa pili unatueleza kwamba mwanamke huyu yuko katika utungu na karibu kujifungua. Mstari wa tatu unatueleza kwamba yuko katika hatari kubwa. Kuna kitu ambacho kinaweza kuwa hatari na kitakachotokea kwa uzao wake. Yohana anaandika, na ishara nyingine ikaonekana, joka kubwa jekundu lenye vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake taji saba. Sasa wapendwa, hatuhitaji kujiuliza ni nani huyo joka. Tunasoma hapa katika mstari wa 9, na yule joka mkuu akatupwa chini, yule nyoka wa kale aitwaye Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo maono haya ni mfano wa Shetani kuja kuangamiza Israeli. Hivi vichwa saba na pembe 10 vitatokea baadaye katika sura ya 13 na 17. Lakini kwa sasa wacha nijaze nafasi zilizoachwa wazi. Vichwa saba ni falme saba za ulimwengu zinazofuatana, na tunajua wao ni nini: Misri, Ashuru, Babeli, Umedi-Uajemi, Ugiriki, Rumi na kisha ufalme wa saba wa mwisho ambao unaenda kutawaliwa na mpinga Kristo. Bado iko huko mbeleni. Sasa tunaambiwa hapa joka ana pembe 10 na taji. Danieli Ulimwengu sura ya 7 iliwatambulisha hawa kama wafalme 10 wanaokuja pamoja na kuunda muungano chini ya utawala wa mpinga Kristo. Sasa nyuma hapa katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 4 inatuambia kwamba mkia wa joka ulichukua theluthi moja ya nyota za mbinguni na kuzitupa duniani. Naam, nyota hizi zingekuwa malaika walioanguka.
Katika uasi wa awali wa Shetani dhidi ya Mungu, theluthi moja ya malaika ambao sasa wanaitwa roho waovu walimfuata. Sasa kwa nini Shetani anamfuata mwanamke huyu ambaye anakaribia kujifungua? Tena hatuna haja ya kukisia. Tunaambiwa hapa katika mstari wa 4 kwamba joka anataka kumuua mtoto ambaye yule mwanamke anakaribia kumzaa. Na huyo mtoto ni nani? Mstari wa 5 unatueleza alizaa mtoto wa kiume ambaye atatawala mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Naam, huo ni unabii unaomrejelea Kristo atakavyotawala siku moja. Kwa hiyo hapa kuna rejea wazi kwa mwanamke ambaye ni Israeli akimzaa Masia. Masia anatoka Israeli na Shetani alifanya kila awezalo kumwangamiza Yesu. Hata alipokuwa amezaliwa, Herode alituma askari wake kuua kila mtoto wa kiume katika eneo la Bethlehemu. Amefanya kila kitu alichoweza kumpinga na kumchafua Yesu wakati wa huduma yake hapa duniani. Na bila shaka Shetani alishindwa. Kwa kweli, kifungu kinachofuata hapa katika mstari wa 5 kinasema kwamba mtoto wa kiume alichukuliwa juu kwa Mungu na kwenye kiti chake cha enzi. Naam, hii inaonyesha kupaa kwa Kristo ambaye ni mshindi. Rudi kwenye kiti chake cha utukufu. Sasa, pamoja na hayo, tumeambiwa hivyo kwa ufanisi. Baada ya kupaa kwa Kristo kurudi mbinguni, Shetani sasa anaelekeza fikira zake kwa yule mwanamke. Hiyo ndiyo Israeli. Atajaribu kumwangamiza. Ngoja niwaambie wapendwa, huu ndio mzizi wa miaka 2000 iliyopita ya chuki dhidi ya Wayahudi, ingawa ulimwengu haujui kwa nini wanawachukia Wayahudi. Kwa nini kuna hisia za chuki dhidi ya Wayahudi huko nje? Naam, tunajua sababu. Shetani yuko nyuma ya pazia akitia motisha, anaendesha, anachochea ulimwengu usioamini kuangamiza watu wa Kiyahudi. Ngoja niwaambie, Shetani anajua muda wake unakaribia kuisha. Mstari wa 6 unatueleza sasa kwamba katikati ya kipindi hiki cha dhiki ya miaka 7 Israeli anakimbia. Anaenda nyikani ambako ana mahali palipoandaliwa na Mungu ambapo atatunzwa kwa siku 1260. Tena ukifanya hesabu, huo ndio nusu ya mwisho ya dhiki. Hiyo ni miaka 3.5. Sasa basi, pamoja na hayo, Mtume Yohana anageuza tena macho yake mbinguni na kuelekeza fikra zake kwenye vita vya baadaye vitakavyotokea huko. Mstari wa 7 unatueleza Mikaeli, yule malaika mkuu, na malaika zake walipigana na yule joka, na joka pamoja na malaika zake wakapigana, lakini walishindwa, na hapakuwa tena na nafasi yao mbinguni. Lazima niwaambie, huu ni ufunuo wa kuvutia kwetu kwa njia moja au nyingine. Shetani hakuzuiwa kuingia mbele za Mungu baada ya kuasi kwake kwa mara ya kwanza. Kumbuka, tunalijua hilo kutoka kwenye kitabu cha Ayubu na sehemu nyingine ambapo Shetani huenda mbele za Mungu na kuwashtaki waumini moja kwa moja. Sasa rejea hii hapa katika Ufunuo sura ya 12 inatufahamisha kwamba Shetani haruhusiwi tena kuwa na ufikiaji wowote mbele za Mungu. Hawezi tena kumshtaki mtu yeyote. Ametupwa nje kabisa. Safari hii ni ya kudumu. Yohana anaandika kuhusu kelele ya ushindi inayotokea mbinguni hapa kwenye mstari wa 10. Sasa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake vimekuja. Kwa maana mshtaki wa ndugu zetu ametupwa chini. Hii inamaanisha kwamba kuanzia sasa na kuendelea, Ibilisi hawezi tena kumshtaki muumini yeyote. Na jambo hilo halimfurahishi hata kidogo. Nikuambie, mstari wa 12 unasema anashuka duniani kwa ghadhabu kuu, akijua muda wake ni mfupi. Hivyo anaanza, mstari wa 13 unasema kumfuatilia yule mwanamke ambaye alikuwa amemzaa mtoto wa kiume. Jaribio lake la mwisho ni kujaribu kuiangamiza Israeli. Lakini Mungu analinda Israeli.
Mstari wa 14 unasema, mwanamke alipewa mabawa mawili ya tai mkuu ili aweze kuruka kutoka kwa yule nyoka hadi nyikani, mahali ambapo atatunzwa. Hii inamaanisha kwamba kwa miaka 3.5 Mungu atawalinda kwa njia ya kimiujiza hawa mabaki ya Wayahudi ambao huenda wamekuwa wafuasi wa Kristo. Mabawa ya tai yanaashiria kasi ya ulinzi wa Mungu. Sasa hatujaambiwa ni wapi hasa eneo hili la nyikani lilipo. Wengi wanapendekeza huenda ni Petra, mji wa kale wa milimani wa Edomu uliokatwa kwenye mwamba unaopatikana tu kupitia njia nyembamba kati ya miamba. Basi popote pale ilipo, Shetani atagundua na hatimaye atatafuta njia ya kuleta mafuriko ya maji ili kuwazamisha kabisa. Tunasoma hapa katika mistari ya 15 na 16, yule joka alimwaga maji kama mto kutoka kinywani mwake akimfuata yule mwanamke ili amchukue na mafuriko. Lakini dunia ikafungua kinywa chake na kuyameza yale maji. Kwa maneno mengine, Mungu anageuza maji kimuujiza na kuokoa mabaki hayo ya Wayahudi kutokana na kifo cha hakika. Mstari wa 17 unatuambia kwamba Shetani anakasirika hata zaidi, anaondoka. Yohana anaandika kufanya vita juu ya wazao wake wengine, wale wanaoshikilia ushuhuda wa Yesu. Huwezi kusoma sura hii mpendwa, bila kutambua kweli mbili. Kwanza, Shetani hachoki katika mashambulizi yake dhidi ya Wayahudi. Na pili, mwishowe atashindwa kabisa. Naam, wakati huo huo mpendwa, jinyenyekezeni kwa Mungu. Hiyo ndiyo njia ya kumpinga Shetani unapopigana naye leo. Yakobo anatuambia tumkaribie Mungu na Shetani atawakimbia. Kwa maneno mengine, Shetani hawezi kukukaribia ukiwa karibu na Mungu. Kwa hivyo, kwa utii na ujasiri, hebu tutembee karibu na Bwana leo. Na hadi wakati ujao, mpendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.